Fikra ya Machweo. Mwandishi ni Talha Mudi. Jina langu ni Lukman Fafa. Stara. Hili ni vazi jema sana endapo litaamulika listiri kila kiungo cha mwanadamu. Wenye hekima waliona gizani, na ndio maana wakaja na majibu ya kwamba wastara hasumbuki. Unajua kwa nini? Wacha nikudokeze machache kuhusu stara. Stara iliyo bora kabisa kwa mwanadamu ni ulimi. Ulimi usipostiriwa vyema, una nguvu kubwa mno ya kukuangusha na ukaonekana sio maana. Bali pia endapo utaamua kuutumia vyema ulimi wako, bila shaka utakuwa ni miongoni mwa wenye kujenga heshima kwa waliokuzunguka. Ndiyo, daima mjua kwenda hajikwai. Hata masikio mawili yana stara yake pia. Acha kuamini kila kitu unachokisikia. Tambua kuwa kuna pande tatu katika hiyo stori: yako, yao na ukweli uliojificha. Jaribu kula na kipofu ili ujifunze mengi ambayo huko ukiyafahamu, na usisahau ya kwamba katika kujenga basi ni lazima wabomoaji wajitokeze. Ndiyo, masikio yasizidi kichwa. Tabibu hajawahi kuzuia ajali, ila na uwezo wa kudhibiti madhara makubwa yatokanayo na hilo. Hiyo ni sawa na macho yetu mawili. Ni ngumu sana kuyazuia kuona ikiwa yatabarikiwa uwezo huo, ila ni rahisi sana kuyafumba yasiendelee kuona kile ambacho kilionekana awali. Jicho lako likikuonyesha masawi ya watu, sema ewe jicho koma, wale wana macho yao vile vile. Tuyape stara macho tunapoamua kuangalia mambo. Ni vyema tukatumia macho yetu kwenye mambo yenye manufaa kwetu. Ndiyo, usione ukadhani. Uzuri wa mtu haupimwi kwa muonekano wake tu, bali midhani iliyosheheni mema ndiyo kipimo sahihi. Wema ni tabia iliyoambatana na johari mbili ambazo ni akili na aibu. Kwa nini tusiishi kwenye vazi hili? Stara ni vazi ambalo tukiamua kulitumia, basi tutakuwa ni wenye kuhifadhika na mambo mengi maovu. Vumilia ule mbivu, fanya haraka ule mbichi. Elimu bila amali ni sawa na nta bila asali. Tubadilike. Na hii ndiyo Fikra ya Machweo. Jina langu ni Lukman Fafa, mwandishi ni Talha Mudi.